Karibu tena katika ulimwengu wa teknolojia na hii ni Sukatechtz. Na leo tunakwenda kuzungumzia kuhusu simu mpya ya Samsung Galaxy S23 Ultra. Video iliyopita tulizungumzia tofauti iliyopo kati ya iPhone 15 na iPhone 14 Pro Max. Kama bado hujaicheki, unaweza kwenda kuicheck, link ipo kwenye description. Samsung ni kampuni ya kiteknolojia kutoka Korea Kusini inayojihusisha zaidi kutengeneza vifaa vya kielektroniki. Wengi tumekuwa tukiifahamu kampuni hii ya Samsung kwenye utengenezaji wa simu. And this time around Samsung wamekuja na simu mpya ya Galaxy S23 Ultra. Ikiwa ni kati ya simu zinazo trendi zaidi duniani kwa hivi sasa kutokana na teknolojia kubwa iliyotumika kutengeneza, lakini pia vitu vya kipekee ambavyo vinapatikana kwenye simu hii, ikiwa imekuja na chip mpya inayojulikana kwa jina la Snapdragon 8 Gen 2. Lakini pia imekuja na kitu kama Ultra S Pen, imekuja pia na kamera kali yenye megapixel 200. Hii ni hatari zaidi. Na kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video katika chaneli hii, nakukaribisha sana. Na kusi pia kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia usahau kugusa alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kuona video zetu pale ambapo tuna upload. Moja kwa moja tuende tukaangalie exclusive ya simu hii mpya ya Samsung Galaxy S23 Ultra, vitu gani vilivyopo kwenye simu hii. Tukianza kwenye upande wa chip, simu hii ya Galaxy S23 Ultra inatumia chip inayoitwa Snapdragon 8 Gen 2. Imekuwa ndo simu mpya kwanza kabisa duniani kuanza kutumia chip hii mpya ya Snapdragon 8 Gen 2 kutoka Qualcomm Technology. Chip hii ina GPU yenye nguvu sana, ikijulikana pia kama AI processing chip. Kwenye upande wa kucheza games, simu hii inatumia Snapdragon Elite Gaming feature kama hardware tracing ili kufanya kuwa spidi zaidi na uwezo mkubwa zaidi wakati wa kutumia. Tukiachana na upande wa chip, tuje kwenye upande wa kamera. Upande wa kamera hii imetisha. Simu hii ya Samsung Galaxy S23 Ultra imekuja na front camera yenye megapixel 12 ambayo ina uwezo wa kupiga selfie kali, hata pia wakati wa usiku ina uwezo wa kupiga selfie kali na kutoa picha nzuri. Upande wa nyuma wa simu hii ina kamera nne. Kamera ya kwanza ina megapixel 12 ambayo ni ultra wide camera. Kamera ya pili ina megapixel 200, ni wide angle camera. Lakini pia ina uwezo wa kuzoom umbali mrefu na ukaweza kucapture details zote vizuri. Kamera ya tatu ina megapixel 10 yenye optical zoom ya 10x. Hii inaweza ikakufanya wakati unapiga picha ukaweza kuzoom umbali mrefu zaidi. Kamera ya nne inakuja na megapixel 10 ambayo ni optical zoom ya 3x. Galaxy S23 Ultra ndio simu ya kwanza kutumia feature ya Snapdragon Cognitive. Hii inasaidia kucapture bright color, sharp texture na kufanya smooth kwenye skin wakati unachukua picha. Lakini pia ina kitu kingine ambacho kinaitwa Vision Booster. Vision Booster hii ni AI inayosaidia kuboost kwenye upande wa color. Galaxy S23 Ultra inakuja na uwezo mkubwa sana kwenye upande wa video, ikiwa na uwezo wa kurekodi 8K video kwenye 30 frame per second. Lakini pia ina uwezo wa kurekodi 4K video kwenye 60 frame per second. Hii inawasaidia sana kwa wale watu ambao wanadeal na mambo ya production kama ma videographer, content creator na hata pia ma photographer. Tukiangalia kitu kingine ni kwamba Galaxy S23 Ultra imekuja na kitu kinachoitwa Ultra S Pen. Hii ni kalamu maalumu kwa ajili ya kuongeza productivity wakati unatumia simu hii, ikiwa na maana kwamba kalamu hii special una uwezo wa kutumia kwenye matumizi mbalimbali kwenye simu. Kwa mfano kwenye upande wa kutafsiri, upande wa kutype kama unataka kutype text au kitu kingine chochote, lakini pia kwenye upande wa kutake note na kucopy text sehemu yoyote ya screen ya simu hii kwa kuhighlight peke yake. Tukiangalia upande mwingine wa material ambayo yametumika kutengeneza simu hii ni Kwenye upande wa frame ni material ya armor aluminium. Kwenye upande wa kioo ni material ya Gorilla Glass Victus ndo yametumika kutengeneza kioo cha simu hii. Tukija kuangalia pia upande wa color, S23 Ultra imekuja na color kama Phantom Black, Lavender, Cream na Green. Lakini pia unaweza pia ukaipata kwenye color kama Sky Blue, Red na Graphite. Pia kwenye upande wa storage inakuja na RAM ya 8 mpaka 12, lakini pia inakuja pia na storage ya GB 128, 256, 512 na terabyte 1. Kioo chake kina urefu wa inchi 6.8, lakini kwenye upande wa betri ni 5000 milliampere per hour. Ni betri ambayo ina uwezo wa kukaa na chaji kwa muda mrefu. Lakini tukiangalia ni simu aina ya Android, ikiwa ni moja ya latest Android phone, ikiwa ni Android 13. Inatumia pia charging port ya Type C, lakini pia ina uwezo wa kutumia wireless charging system. Samsung Galaxy S23 Ultra inapatikana kuanzia milioni 3,700,000 mpaka milioni 4.5 kwa pesa ya Kitanzania. Hii ina bei yake itakuwa inatofautiana na vitu mbalimbali kama kwenye upande wa storage. Kwa mfano kwenye issue ya GB 128 itakuwa na bei tofauti, ya upande wa GB 256, 512 na terabyte 1, zote zitakuwa zina range kwenye bei tofauti. Lakini pia kwenye RAM tumesema kwamba ina RAM kuanzia 8 mpaka 12. Kwa hiyo utapata bei kulingana na category hii hapa. Ni kuonyesha jinsi gani mwaka huu kuna vitu vingi vimekuja vya kuhusu teknolojia. Itakushangaza kutokana na uwezo wake, kwa sababu vitu vingi vikiwa na features ambazo ni mara ya kwanza katika historia ya dunia kuanza kutumika katika kipindi hiki. So kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video hii, karibu sana, na hii ni Sukatechtz. Hapa ndipo utakapokuwa ukipata update zote zinazohusiana na mambo ya kiteknolojia. Kama bado hujasubscribe, na kusihi pia kusubscribe, lakini usisahau kugusa alama ya kengele. Hii itakufanya wewe kuwa kwanza kuona video zetu pale ambapo tunapozi upload. Na leo nina swali kidogo kuhusiana na issue nzima ya simu. Ikiwa unataka kununua simu, ni features gani ambazo unapenda kuziangalia kwenye simu kabla hujanunua? Tukutane kwenye comment. Uwe na wakati mwema, kwa heri.